Hapa kuna watu wawili hapa ambao wanatafuta urais. Hapa kuna baba Raila Amolo Odinga na hapa kuna nani? Kuna William Ruto. Mimi nimesema kwamba chama cha Pamoja African Alliance kiko katika mwavuli wa nini? Wa Azimio. Kwa hivyo rais wetu ni nani? Ni Raila Amolo Odinga. Lakini pengine hapa kuna wengine bado ana dukuduku. Mimi nataka niwapatie sababu ili iwe waziwazi ni kwa nini tunasema Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niwapatie nini? Sababu mwafaka. Ni sawa? Nilikuja hapa Marekani nikazindua miradi mingi sana. Leo hii nimerudi hapa, nimeenda kaangalia mradi wa barabara, tukaenda tukaangalia mambo ya polytechnic kule Kayafungo, tukaangalia miradi mingine. Haya yote kabla katiba ya mwaka 2010, haya yote ilikuwa haipatikani katika Mariakani hii. Ndojo sojo ilikuwa kio unataka dispensary ama unataka kitu chochote kwa serikali, ilikuwa ni uondoke hapa ukalalamike kule Nairobi. Nairobi ikipenda utapata, ikataa hatupati. Lakini kwa sababu ya katiba mpya, leo hii tunapanga wenyewe hapa Kilifi. Ukienda hospitali ya Mariakani hivi leo, ikiwa ni maternity iko, ikiwa ni wodi za kisasa ziko, na tulifanya vile pasipo kwenda piga magoti katika wizara ya afya kule Nairobi. Hayo yote tunayapanga hapa. Ni mazo si mazo? Hiyo yote nakuja kwa sababu ya nini? Ya katiba ya ugatuzi. Lakini tujiulize Mariakani, ni kina nani walijitolea kufa kupona ili tupate katiba ya ugatuzi, na hivi leo tunaona faida yake? Kati ya wale ambao walijitolea wazi wazi kufa kupona, damu na jasho lao kutafuta katiba ambayo hivi leo mkazi wa Mariakani anaona faida, si mwingine ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mzee alifungwa zaidi ya miaka 9, hakuiba, hakupiga mtu. Kosa lake alofanya ni kumtetea mkazi wa Mariakani, mkazi wa Pwani, mkazi wa Kenya, ili apate katiba ambayo rasilimali itatoka Nairobi kuja mashinani. Hilo ndo kosa mzee alifanya. Lakini kwa sababu ya ukakamavu wake alipigwa, akateswa, akafungwa. Alipotoka akasema silali mpaka Mariakani apate katiba ya ugatuzi. Ilifika haikufika? Faida tuziona, tuziona. Amsikizeleni huyu jamaa mwingine huyu. Simezungumza mambo ya Raila. Sikizeni sasa kuhusu jamaa mwingine hapo, William Ruto. Mwaka wa 2010 wakati katiba mpya ilipotoka, kuna makundi mawili yalichipuka. Moja likiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na moja likiongozwa na nani? Na William Ruto. Mheshimiwa Raila akasema kwamba ndugu zanguni wa Pwani, kivovote pitisheni katiba hii, maanake mkiipitisha mwanzo mtakuwa na serikali zenyu hapa. Pili, rais apende asipende, kila mwaka serikali zenu zitapata pesa za maendeleo. Kwa hivyo tafadhalini pitisheni hii katiba kwa faida zenyu. Huyo ni Raila Amolo Odinga. Ruto alipofika Pwani alisimama akasema, Wapwani pingeni katiba hii, ipingeni turegee ile katiba ya zamani. Na katiba ya zamani ilikuwa inasema nini? Kwamba kila kitu kibaki Nairobi. Kila kitu kibaki wapi? Kibaki Nairobi. Je, Wamariakani, kati ya hawa wawili hapa tuna Raila na hapa tuna Ruto. Kati ya hawa wawili ni nani rafiki wa Mariakani? Ni nani rafiki wa Kilifi? Ni nani rafiki wa Pwani? Ndio maana leo hii Tunasema kwa sababu baba wamekaa na sisi, kwa sababu ulikuwa mstari wa mbele kupigania haki ya mpwani. Ijapokuwa tuna nyumba yetu, ijapokuwa tuna gari letu, lakini kule juu kura za urais tunampatia nani? Raila Amolo Odinga. Ni sawa? Huyu bwana huyu amekuja na mbinu za kuwahadaa kina mama. Kina mama sokoni wengine wako hapa, sio? Vijana muko? Vijana wa bodaboda muko? Mama mboga tupo? Mimi niongoje niwaambie mbinu hapa ambao bwana anakuja nao kuhadaa. Makamu wa Rais rafiki yangu William Ruto amekuwa ndani ya serikali tatu. Amekuwa ndani ya serikali ya Moi, amekuwa ndani ya serikali ya Kibaki, amekuwa ndani ya serikali ya Uhuru. Na ndani ya serikali hizi alikuwa na nyadhifa kubwa kubwa. Mpaka leo hii ni makamu wa nini? Wa rais. Amekuwa ndani ya serikali kwa zaidi ya miaka 30. Cha kushangaza, alipokuwa ndani ya serikali ya Moi, mama mboga tayari alikuwa Kenya hii. Kweli si kweli? Wakati Moi ni rais, silikuwa na mama mboga? Kwa hivyo shida ya mama mboga haikuanza juzi. Shida ya mama mboga ilikuweko hata Moi alipokuwa rais. Kwa hivyo wakati William Ruto yuko ndani ya serikali ya Moi, alijua kuna mama mboga anateseka. Alifanya nini? Alifanya nini? Serikali akakaa hajali mama mboga mpaka serikali ya Moi ikaenda. Akaingia ya Kibaki. Miaka 10 ndani ya serikali ya Kibaki, mama mboga alikuweko kuweko? Mama mboga aliteseka kuteseka? Lakini William Ruto kimya, hakuzungumza chochote. Ndani ya miaka 10 serikali ya Uhuru, nani alikuwa makamu wa rais? Kipindi cha kwanza mama mboga alikuweko hakuweko? William Ruto alisimama akamtaja mama mboga katika tamu ya kwanza ya uongozi wa Uhuru Kenyatta. Bado miezi mitano, bado miezi mitano tupige kura, ndio Mheshimiwa William Ruto amekumbuka kwamba Kenya hii ina watu wanaitwa mama mboga. Baada ya miaka 30 ya kuwa nyadhifa mbalimbali ndani ya serikali, Mheshimiwa William Ruto ndio amekumbuka kwamba kuna vijana wa Mariakani wanaitwa vijana wa bodaboda ambao wanateseka. Alikuwa wapi wakati huu wote? Lakini tojo wazi, ukiwa unataka kitoweo, ukiwa unataka kuchinja kuku, ndugu yangu, unachukua mahindi, unarusha, unarusha. Yule kuku anafikiri nini? Yuwapendwa, yuaja karibu, yuaja karibu, yuaja karibu. Mwisho yule kuku afanya nini? Anakuwa kitoweo. Huyo ndio William Ruto na mama zetu mama mboga na vijana wetu wa bodaboda. Anarushia, anawaleta karibu karibu. Ole wenu vijana, ole wenu mama mboga. Fuateni hayo mahindi anayomwaga huyu bwana, lakini mkifika karibu mtakuwa vitoweo. Hakuna matatizo atatatua. Anataka uongozi, akipata uongozi, ndugu yangu, funawiha kadauka lugha. Uongozi haubadilishi tabia ya mtu. Uongozi hutoa wazi wazi tabia ya mtu. Ikiwa miaka 30 umembagua mama mboga, ikiwa miaka 30 umembagua kijana wa Mariakani wa Kenya, ni maajabu gani haya ama umebadilika mpaka saa hii wewe na mama mboga hamwachani? Sijaona mimi. Hatuwezi kamwe kama Wakenya kuacha mbuzi hapa halafu tufungulie fisi ichunge mbuzi. Kuachia usukani ya serikali ya nchi kwa Mheshimiwa William Ruto Ni kama kuachilia fisi ndani ya kundi ya mbuzi. Hanafugwa ho, inafugika ho, hata misoza anaria yoyo. Kwa hivyo, kwa kauli moja tunasema rais wetu ni nani? Ni Raila Amolo Odinga. Rais wetu ni nani? Raila Amolo Odinga.